Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Geita oye! Sijasikia bado. Geita oye! Karibu sana Mheshimiwa Rais. Geita ni nyumbani kwenu, na nitaka nianze kwa maneno machache tu. Watu wa Geita tuna kumbukumbu kubwa sana na wewe hata kabla hujawa rais. Hili eneo ambao leo unafungua nyumba za polisi ni lile eneo ambalo unakumbuka ukiwa waziri wa ujenzi, halmashauri ilipotoa pesa ya kutengeneza hizi barabara, kuna kampuni moja sitaki kuitaja ilizila hizo pesa. Na mimi nilivyokufuata ukasema unakuja kufanya mkutano hapo ukiwa waziri, ulikuja na wizara nzima ukaamrisha hizi barabara zilimwe usiku na mchana, na alikuwa analima na jenereta. Haya ndo matunda yake tunayaona leo. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Geita vijijini tunakushukuru sana. Na mimi tayari ni mbunge wa kudumu kule kwetu, ameshanipa ubunge wa kudumu kwa sababu ni kocha mzuri. Ukienda kwenye jimbo langu Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba hatuna lami, haijawahi kutokea toka tumezaliwa. Tuna mabarabara mazuri nadhani kuliko mkoa mzima wa Geita. Lakini la pili, tuna hospitali ya wilaya. Bila msaada wako Mheshimiwa Rais, hiyo hospitali nilikuwa nimepigwa kanzu. Lakini tunakushukuru mno, sasa tuna hospitali ya wilaya. Na ninaomba tu niombe ombi kidogo Mheshimiwa Rais. Uliponipa hospitali ya wilaya ya Geita, na mimi kama mbunge mchakarikaji, tukakutana na rafiki zangu wa Sweden. Wakaja wakazungukia jimbo zima, wakaona mapungufu, wakaona pia jitihada unazozifanya kwenye jimbo langu, wakakubali kutusaidia msaada. Mheshimiwa Rais, ni wiki mbili tu zimepita, nimepokea kontena lenye vifaa tiba vyenye thamani ya bilioni 1.5 na tayari tumeshavishusha Nzera, na hivi tunavyozungumza kontena la pili linaingia kesho Tanga baada ya siku 5, na pesa ninazo nimepewa na wafadhili, wamenipa Azania, lakini wamenipa TFS na chama cha wasafirishaji wa mabasi milioni 29 za kulipa kontena tayari tunazo kwenye akaunti ya halmashauri. Tutashusha tena kontena lingine lina vifaa vya bilioni 1.5. Sasa ombi langu Mheshimiwa Rais, haya mambo yote nimeyapata tukiwa tayari bajeti imeshaandaliwa na iliyokuwepo imeshatekelezwa. Na wenzetu wazungu wamejitoa, wanataka kuja kuona hivi vifaa vinafanya kazi ya kuwatibu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, halmashauri yetu ilikuwa imeshatengeneza bajeti. Hatukuwa na bajeti. Hivi vifaa vinahitaji majengo mawili. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, ili wale wafadhili wakija wasije wakakuta haya mavifaa yote tumeyarundika tu go down hayafanyi kazi, nikuombe msaada. Ukinisaidia milioni 200, nikuombe miezi miwili uje ufungue hospitali, na kuhakikishia ukiondoa Bugando na Dar es Salaam hakuna hospitali itakuwa na vifaa kama Nzera. Na mimi nataka siku ambayo ikikamilika kufungwa vile vifaa, ukinisaidia tu majengo mawili katika hospitali unazozipanga kuzifungua za wilaya, na kuomba na hospitali yangu ya Nzera, njoo uje uone kazi inayofanyika kwenye jimbo langu. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunakupongeza kwa kazi unazofanya, lakini tukuombe neno moja tu. Umesimama Katoro umeona, umekuja Geita umeona, umetoka Chato umeona. Halmashauri ya Geita mjini hapa inakusanya bilioni 8.5 mwaka jana. Ukijumlisha na CSR tunayolipwa na mgodi tuna bilioni 5, ukijumlisha karibu bilioni 15. Ikikupendesha Mheshimiwa Rais, tuna uwezo wa kujiendesha, lakini pia hata population inakubalika na majengo mazuri umeyaona, na wewe umezaliwa huku umeona maendeleo yalivyo. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, ili tuweze kuingia sasa kwenye kufaidi mambo mengi, hebu Geita Mheshimiwa Rais tugonge manispaa alafu uone mambo yatakavyokwenda chap chap. Tuna sifa zote na tunaamini ukitupa hiyo tutafanya kazi vizuri. Lakini la mwisho Mheshimiwa Rais, mimi polisi ni rafiki zangu sana, siwashtaki. Namuona Kanga anacheka, anajua ninachokiongea. Mheshimiwa Rais, wewe unaijua vizuri jiografia ya jimbo langu. Nina wakazi Karibia 520,000. Nimezungumza bungeni toka nimeingia leo mwaka wa 4. Jimbo langu ndo lilikuwa linaongoza kukata watu mapanga. Tukajitoa nikajenga kituo na Mheshimiwa RPC naye amenipa police post za kutosha kama 7. Kwa sasa hakuna wakata mapanga. Shida yangu ni moja tu. Jimbo zima hakuna askari wa kike. Nikiomba naambiwa mgao. Nikiomba naambiwa mazingira magumu. Mheshimiwa, kweli nilivyo mimi hivi ni wa mazingira magumu kweli jamani? He? Tuna barabara nzuri, ndio jimbo pekee lina daradara mpaka saa 6 usiku. Nimeona nichomekee ili kwa sababu wewe ndo amiri jeshi na wimbo ulikuwa mzuri, na anayegawa mgao mheshimiwa kaka yangu Sirro hapa, nisikuangalie machoni, huko hapa na makamishina wako hapa, na mimi nafurahia kuona wenzetu wanapata nyumba. Sasa Mheshimiwa Rais, ikikupendeza leo ukiagiza hapa nipewa hata wane. Kwa kweli ni kero. Watu wanapekuliwa na askari wa kiume kule, na maumbile yetu sisi Wasukuma mnayafahamu. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais unisaidie. Swali langu la bungeni leo limeangukia kwa viongozi wote, kwako na kwa Mheshimiwa Sirro. Ninaamini nitapata askari wa kike. La mwisho Mheshimiwa Rais, mimi katika mkoa huu ndo jimbo pekee hujafika. Ninakuomba sana, ukienda ukirudi tena, nakuomba uje utembelee jimbo la Nzera. Jimbo langu ni zuri na lina sifa zote. Mwisho kabisa, isipokuwa kwa muhimu, Mheshimiwa Rais, halmashauri ya Geita tuna population ya watu 1,300,000. Tuna kata 37. Na ndio maana unakuwa unaamua ugomvi kila siku. Kikitoka kidogo kinatakiwa kiende Katoro, kinatakiwa kiende kwangu. Mheshimiwa Rais, tuna sifa kabisa. Najua ulishasema hutoi halmashauri ugawanye, lakini tufikirie angalau tugawanye halmashauri mbili ili sasa maendeleo yaweze kuchemka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.